Leo ni tarehe 3 mwezi wa 12, siku ambayo tulikuwa na baraza maalum kwa ajili ya kufanya shughuli ya kuwapisha waheshimiwa madiwani. Lakini baada ya kula kiapo waheshimiwa madiwani walikuwa na wajibu wa kumchagua mstahiki meya ambaye amechaguliwa leo, Mheshimiwa Dul Mohamed, ambaye ndio atashika nafasi na ameshika nafasi ya kuwa mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini pia tumemchagua Agnes Mwangasila ambaye amekuwa naibu meya, na kwa sababu ya kikao cha kwanza huwa ni mkutano maalum, basi tumemaliza kazi hiyo tukaunda kamati. Kamati zilizoundwa na zimepata wajumbe wote ni kamati ya fedha, utawala, lakini pia kamati ya mipango miji, kamati ya uchumi, elimu na afya ambazo zimeundwa na bodi ya vileo, bodi ya ajira, kamati ya timu ya Mbeya City, kamati ya ajira. Kwa hiyo baada ya kumaliza shughuli hiyo, Mheshimiwa mstahiki meya na wajumbe wote kwa pamoja walipokea taarifa ya utekelezaji wa shughuli za halmashauri ambazo zilikuwa zikisimamiwa na timu ya management ya halmashauri tangu tulipokuwa tumevunja baraza tarehe 6 mwezi wa 10 2020, kazi zilizofanywa mpaka kufika tarehe ya 30 Novemba 2020. Kwa hiyo baraza limeridhia taarifa hiyo na kuipokea, na sasa wako tayari kuanza kufanya kazi kwa ajili ya kuanza kupokea na kukaa vikao kwa robo ya pili ambayo itakaa vikao Januari. Hapana, baraza hatuwezi kusema litakuwa la ndio tu au hapana tu. Baraza ni baraza, na waheshimiwa hawa waliochaguliwa maana yake wameaminiwa na wananchi, watafika na watakuja na hoja za wananchi kama ambavyo mstahiki meya amewaasa. Na katika uwakilishi huo basi tunaamini tutafanya kazi pamoja, na lile baraza lililokuwepo lilimaliza muda wake na lilitekeleza majukumu kadiri ambavyo lilikuwa limeundwa, kwa maana ya kwamba lilikuwa na mchanganyiko wa vyama, na tunaamini hata katika baraza hili si kwamba watu watakuwa ni watu wa kukubali kila kitu, ni watu ambao wana uelewa wa kutosha na wana upeo mkubwa. Tunaamini kwamba tutakwenda vizuri katika utekelezaji, lakini pia ni lazima kuwa tayari kupokea changamoto kutoka kwenye maeneo yoyote ambako zitakuwa zinajitokeza. Ni kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati akipita hapa wakati wa kampeni aliacha ametuagiza kwamba tuangalie utaratibu na kikao cha kwanza kitakachokuwa kinakaa kama baraza kianze kufikiria kuwa na mchakato wa kuanzisha halmashauri mbili, na tumewatangazia waheshimiwa. Kwa hiyo utaratibu sasa tayari utapita kwenye vikao, na baraza la kwanza ambalo sasa litakuwa ni la vikao vya kawaida na kutakuwa na hiyo ajenda, vitakuwa ni vikao ambavyo tutaanza kukaa mwezi wa Januari.